Naam, ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, siku ya Alhamisi, jambo letu hili la kuleta vifaa katika zahanati hii linaendelea chini ya uongozi wa Sheikh Muharram Rashidi wa Mziwanda, ikiwa ni sehemu ya kuandaa na kukaribisha jambo la Maulid, mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika msikiti wa Jumuiyatul Islamia uliopo Tandika. Naam, na vifaa kama unavyoviona vinazidi kusogezwa eneo hili na viongozi kuanzia wa hospitalini ngazi za juu mpaka uongozi wa msikiti husika ukiongozwa na Sheikh Muharram Rashid Mziwanda unaendelea. Alhamdulillah, jambo linazidi kusonga mbele, na hii yote yaonesha utukufu na sharafu wa jambo hili la Maulid ambao linakwenda kutokea siku ya kesho mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 11, siku ya Ijumaa. Alhamdulillah, jambo adhim limekutana na siku adhim, lakini pia na matukio adhim yanaendelea. Naam, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru kwa pamoja msikiti wa Jumuiyati Tambukareli umekuja kukabidhi vitu hivi vilivyopo hapa, na bahati mbaya orodha tumeisahau. Lakini kwa sababu mwenyewe yupo hapa mfawidhi anaviona vitu ambavyo tulivyovileta, na tunashukuru tupo na wenye viti watatu wa kata hii wameshiriki katika zoezi hili wakishirikiana na mwenyekiti mwenyeji wa serikali ya mtaa na wenye viti wengine wawili wa Unguja, Mtoni Unguja, na mwenyekiti wa Azimio Kaskazini. Kwa hiyo ningekuomba kwa amri ya mwenyekiti wa baraza la wilaya, amemuomba shekhe wa kata ambaye ndiyo imamu wa msikiti wa Tambukareli, yeye ndiyo walau kitu kimoja mkabidhi shekhe wa wilaya, akikukabidhi kuwakilisha vitu vyote vilivyopo hapa. Basi mimi naamini boksi hili lipi? Hili hapa, hili jepesi, halina neno. Hili hapa, hili hapa. Mkabidhi shekhe. Lishike tu jepesi halina neno. Takbir. Takbir. Mupokee kidogo chetu. Shekhe wa wilaya ya Temeke akimkabidhi sasa mganga mfawidhi vifaa vilivyoletwa na Masjid Jumuiyati Tambukareli na wenye viti wetu wa serikali pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi akishuhudia hapa, na ni kwa sababu wagonjwa wetu wa maeneo yetu wanatibiwa hapa. Naamini misikiti iliyoko katika kata hii na makanisa yakiamua kujitolea kidogo kidogo, zahanati yetu itakwenda na tunaweza wenyewe kuinyanyua ikafika juu. Tumeonesha tu mfano mdogo. Naamini wenye viti wa serikali sasa wakishirikiana na watu wa misikiti na watu wa makanisa tunaweza tukainyanyua zahanati yetu, japokuwa ni zahanati ya kata, inaweza ikawa na vifaa vingi vikubwa, naamini na tunaweza tukiamua kushiriki. Baada ya kuyasema haya, sasa mwenyekiti wa bodi kama na lolote atasema, na mganga mfawidhi kama na lolote atasema, kisha tutamwomba shehe wa wilaya afanye dua ili tena tukafanya mambo mengine.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipata nafasi hii adimu lakini yenye bashasha, kwa maana kuletewa vifaa hivi na taasisi nyie, hususani inayoongozwa na mwenyekiti wewe wa bodi ya zahanati, wa bodi ya taasisi hii. Sisi tukushukuru sana.
Mmetupunguzia bajeti ya hizi. Ukweli wenyewe tunanunua wenyewe, hatuletei kutoka halmashauri. Hizi hizi wanaokuja wagonjwa wanalipalipa, tunadunduliza, hatimaye tuna bajeti ya hizi. Leo ndugu zetu wasemi wanasema mjenga Uislamu ni Muislamu mwenyewe, hawezi kutoka huko. Mkristo naye akitengeneza jambo, Mkristo mwenyewe. Sisi ndio tunewe wamudu waumini wetu, wagonjwa wetu kama hivi. Mimi niwashukuru sana mwenyekiti au shehe wa wilaya, nifurahi tu namna ulivyoongozana kama ulivyoalikwa na mwenyekiti wa wilaya na viongozi wenyewe wengine, itifaki imezingatiwa. Mimi nifurahi tu kwa hili uliokuja kutujalia kitu kama hichi. Nitaliwasilisha hili kwenye kamati yetu tukikaa kwamba tumepata hiki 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 hiki. Nashukuru sana, asante sana.
Daktari, sasa zamu yako kama una lolote.
Asalamu alaikum. Naomba nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati, lakini pia kwa niaba ya watumishi wenzangu na viongozi wenzangu. Tuko wachache hapa, kuna matroni hapa, kuna mfamasia, kuna kiongozi wa kule wodi ya wazazi wamewakilisha baadhi ya viongozi wenzetu. Kwa hiyo nashukuru sana na wote tunasema asante, na Mungu awabariki pale mlipopunguza, Mungu awaongezee zaidi. Kwa kweli kuna kama alivyosema mwenyekiti kwamba tunajinunulia wenyewe, sio kwamba tunapata pesa kutoka manispaa hizi hizi ambazo tunakusanya hapa. Kwa hiyo mtakuwa mmetusaidia sana kuweza kupunguza baadhi ya changamoto. Kwa hiyo tunashukuru.
Nadhani baada ya kuyasema haya, Sheikh wa wilaya afanye dua ili zahanati iendelee na shughuli zake.
Amin, amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma anta shafi fashfihim. Allahumma anta shafi fashfihim. Allahumma anta shafi fashfihim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Hizo nadhani wameweka huko. Hii hapa zile nani zake. Samahani kidogo. Anaomba ile timu ya hospitali wenye viti wa Bismillahir Rahmanir Rahim. Jambo hili tumelifanya haina maana kwamba tuna uwezo msikiti wa Jumuiyat Tambuka Reli, haina maana hiyo, lakini tumelifanya jambo hili kuonesha kwamba tunaweza kuyafanya kwa ushirikiano. Na siku zote maneno yanasema wajenga nchi ni wananchi wenyewe, na sisi ni wananchi tukiwa katika kata yetu. Tuliposhirikiana katika msikiti wetu tuliona tufanye hili. Naamini na wengine wakishirikiana kwenye misikiti yao na wale wa upande wa pili wakishirikiana katika makanisa yao, kata zao na maeneo yao, wanaweza wakafanya na hatimaye kila kukicha huduma zikawa bora. Huu ni mfano kwetu sisi na ni mwanzo kwa ushirikiano na kwa ushauri wazee wetu wa msikiti walipotushauri hili tumelifanya, na naamini kadiri tunapokwenda mbele tutaboresha na Mungu akijalia tutafanya zaidi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wengine wote wana misikiti katika kata yetu na kata zingine, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwanajamii na alikuwa akiitazama jamii. Kwa ni waombe viongozi wa misikiti wawe wanafikiria jambo hili walau kwa uchache kwa ajili ya kuangalia jamii zao, kama alivyokuwa kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye kuangalia jamii. Kufanya hivi ni kuwasaidia wananchi wetu, raia wetu, lakini pia ni kuwasaidia maamuma wetu. Basi letu ni hili, tushikane, tuungane, kila watu katika maeneo yetu katika kusaidia serikali katika kujenga nchi yetu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.